Muulizaji anasema baada ya kujua hukumu ya wanandoa, mmoja wao ni mzinifu, basi ndoa hiyo ivunjike. Anaweza mwanamke kukimbia ndani ya ndoa akachukua watoto? Maana mume hataki kumpa talaka na mke ana uhakika kwamba mumewe amezini, sio mara ya kwanza wala ya pili, tena mpaka watoto wa watu alijaribu kuwabaka. Sasa mke anataka kukimbia, maana yupo nchi ya mbali na nchi yao, na akimwambia mumewe twende kwa kadhi tuyamalize, hataki, na mke mwenyewe ni mgeni kwa nchi ile, hamjui kadhi. Je, anaweza kukimbia? Maana njia hiyo aijuayo na ndiyo ya rahisi kwake. Na pia anasema sio hilo tu la kuzini, bali humtaka kwa njia ya nyuma mara kwa mara, ila yeye humkatalia. Pia anasema ni mkali kwa mambo mengine, kama atamkosea kidogo tu huchukua hatua ya kumpiga ngumi mpaka damu kuvuja. Anasema naomba msaada wenu, nini la kufanya? Jawabu: kwa mujibu wa fatwa za wenye ilmu, ikiwa mume atakuwa ameshuhudiwa na mkewe akifanya tendo hilo la zinaa, lakini ushahidi wa wazi kama wanavyosema wenye ilmu kimafumbo, awe ameshuhudia kila kitu kama anavyoshuhudia kalamu inavyoingia katika kidawati. Kwa hiyo ikiwa kashuhudia kikamilifu, au ikiwa mume amekiri kwake kwamba kalifanya tendo hilo, si kwa njia ya majuto ya wala ya kutubu, na yeye akamwamini, au wameshuhudia mashahidi wanne kwake waadilifu kwamba yeye amefanya kosa hilo, wamemshuhudia shahada ya waziwazi kama ilivyotangulia kutajwa, basi katika hali hiyo na mume huyo anakuwa amemharamikia huyo mke, kwa maana ndoa yao inakuwa imeshaharamika na haiwafalii tena kukutana katika ndoa, wanatengana maisha yao. Lakini ikiwa ni tuhma tu, hakumshuhudia wazi akilifanya tendo hilo, hata kama atamuona yani pengine kitandani la qadar na mwanamke, lakini hajawaona wakilifanya tendo hilo wazi kama ilivyotangulia, basi hiyo bado inakuwa ni tuhuma, na kwa hivyo hawezi kuwa ameharamika kwa ushahidi uliokuwa hukutimia wa namna hiyo. Kwa hivyo ikiwa ni tuhuma tu, haimfalii mke huyu kukimbia, lakini ana haki ya kudai talaka maadamu mumewe ana mwendo huu mbaya wa kuwa na uhusiano na wanawake wengine, na vile vile kuona dalili za kwamba yeye anataka kufanya tendo hilo. Kwa hiyo anayo haki ikiwa huyu mume hakutubia katika hali kama hiyo kudai talaka, lakini madamu hakushuhudia waziwazi kama tulivyosema, basi bado hajaharamika, na kwa hiyo hawezi kukimbia. Ama kuhusiana na kosa lile jingine la kwamba anamtaka kwa njia ya nyuma, vile vile hili ni haramu na ni katika makosa makubwa, na kwa hiyo ikiwa hataki kuacha tabia hiyo, vile vile mke anayo haki ya kudai talaka. Kwa hiyo katika hali kama hizi, ikiwa hakuna njia isipokuwa kudai talaka, basi hana budi astahimili na kutafuta njia yoyote ile, kama kutaka watu wake wamsaidie kwa kumfuata au kwa kutumia njia ya hikma siku atapokuwa yani mumewe ametoka naye amekwenda kwao, kwa wakati ule anaweza kudai kwamba lazima achwe na hataki tena kumfuata kutokana na mwendo wake mbaya huo. Lakini kule uliko Kumkimbia tu moja kwa moja bila kwamba pana ushahidi kamili kwamba mambo haya kafanya, hilo halitakiwi, isipokuwa kama tumesema amemshuhudia wazi akilifanya tendo hilo kikamilifu, kwa maana kama walivyosema kimafumbo wenye elimu kwamba hata anashuhudia kama mfano kalamu inavyoingia katika kidawati. Katika hali kama hiyo, au akikiri mwenyewe, sio kwa njia ya majuto wala ya toba, kwamba anafanya jambo hilo, basi hapo naam, anayo haki hata ya kumkimbia ikiwa hataki kumwacha. Vinginevyo astahimili mpaka apate njia ya kufika mahakamani au ya kusaidiwa na watu wake kwa kwenda kumchukua, au ikiwa atakwenda na huyo mumeo kwao, basi anayo haki ya kukataa kurudi kumfuata tena, abaki huko mpaka apewe talaka yake au ende mahakamani. Wallahu a'lam.